Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wacha turudi tena kwa siasa. Hii sasa ni Vocal Paul Walker.
Dukaan ahaana waa leeyahay.
Huyu ndio sasa nakwambia Mjaluo ambayo alikuwa anatukana Raila matusi zote, alikuwa anatukana Wajaka matusi zote wakati wa siasa tu 2022.
Afar toban shan qaada
Sasa hii sasa narudi anatukana Ruto vibaya kwa sababu mategemeo yake alikuwa anataka kwa hiyo siasa ime backfire au haijaenda vizuri.
10 oo 70 10 80 200.
Mimi nataka kuwa Paul Walker, haina shida.
Haddaba haddaan kuu sheegin soo
Unajua Wajaluo wanakuanga waoga, wajui kuua.
si qofka sii diyaariya waa
Umetukana Raila, umetukana Wajaluo, hawajakuua. Bado unaishi, bado una breathe in and out, bado unaenda haja kubwa na haja ndogo.
maanta hadda waca dawliga soo diyaar waa nambarkayga
Mshukuru Mwenyezi Mungu na unajiita Muislamu.
waa dukaanka ku jira warqadii waa
Umetukana Wajaka sana. Umetukana Wajaka kwa jumla, umetukana Wajaka kwa wale wana support Raila, umetukana Raila left and right mwaka nyingi.
0719263985.
Mwaka nyingi wakati alikuwa life yote umekuwa unamtukana huko na yeye na siasa moja na Wajaka umetukana sana.
18 waxaa u dhimay
Masiasa zote ambao unajua ulimtukana. Masiasa zote ambao ulisoma kwa shule umejua. Kitu nataka kuambia, Wakale si Wajaluo.
20 20 ka bilaabana 90
Wakale si Wajaluo.
wada shaqaysan danahays oo soo waxaa bis lacagta lagu dira mootaa igu
Wakale si Wajaluo. Wakale hutapata atakuja kuebishana na wewe kwa social media. Wakale hutakuja kupata wanakujibu. Wakale hutakuja kupata wanaandika message. Wakale ni kitu wanaangalia, wanazoom, wanaweka kwa roho, wanaweka kwa bank, wanaweka kwa mfuko, wanaweka kwa mshale, wanaweka kwa mkuki, wanaweka kwa mind. So ukitukana Ruto bila ulikuwa unamtukana, ujue Ruto ni president.
cunugay
You like it, you don't like it. Anaongoza vizuri, anaongoza vibaya.
iisoo
Sawa? Sawa, hiyo ni kitu ya kwanza ujue. Na ujue Ruto anatoka kwa kabila, yeye pia kuna kabila zake, na yeye pia kuna marafiki zake, na yeye pia kuna watu wanatafuta.
inta liifahaas ma ninkan siiyo birta xambaar waa magaalada qof kale nolol dinka nolol
Ruto si Raila. Masapota wa Ruto si kama masapota wa Raila.
liifaha lugta shakibaananta brisbaananta baasha dhexgiisa horta inta dheer dhexgiisa oo lugaha lagu xiro
Wakale si kama Wajaluo. Wakale kuua kwao ni tamu sana. Wakale kwao kuua mtu ni rahisi sana. Wakale kwao kupoteza mtu kwao ni rahisi sana. Wakale ogopi damu kama Wajaluo. Wakale ogopi kama Wajaluo. So umetukana Ruto na Wakale wana watch.
ma haysaa Okay,
Umetukana Ruto, Wakale wanasikiza.
waa sida waa bir oo kursiga u shaqeynaya birta ah iisoo
Umetukana Ruto, Wakale wanakuangalia. Kitu mimi nataka kuambia, ukimaliza election ikiisha, ifike 2029 kama bado uko hai, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, kwa sababu nasikia wewe ni Muislamu. Kwa sababu bila hii video umetukana Ruto na bila inatembea, bro, si hata Ruto mwenyewe ndio atatuma watu, no, marafiki zake ndio atatuma mtu, masapota yake ndio atatuma mtu, mtu ambaye anampenda sana ndio atatuma mtu, hata si Ruto. Masapota wa Ruto si kama Raila alikuacha kwa sababu wewe ni Mjaka. Kwa sababu watadili na wewe kama KE, kama wewe watadili na wewe kama KP, kama wewe watadili na wewe kama mtu hajatahiri. Sapota wa Wakale, Wakale si kama Wajaluo bro. Sapota Wakale si kitu mzuri. Wewe ni Muislamu, ukiuliwa asubuhi saa 7 tunakuzika, ukiuliwa usiku saa 7 tutakuwa tumekuzika. Ukiuliwa wewe hutalala kwa sababu wewe ni Muislamu, tutakuzika kama uko fresh. Na kitu mzuri pia unasema uogopi kifo, hiyo ni alhamdulillah, tutakuzika. Na te unakufia nini? Unakufia siasa ya kutukana mtu umbwa, unakufia siasa. Hii si jihad, hii si mambo ya dini unakufia. Hii ukikufa unaenda wapi? Jiulize. Unakufa kwa sababu umetukana Ruto umbwa. Unakufa kwa sababu umetukana mtu ujinga. Unakufa kwa sababu umetukana, unaenda wapi? Moto jahannam direct. Na umezoea kutukana watu, msikie bila kuwa unatukana Ruto.
Sema yumbwe iongee hapa. Nani aliwasha hii TV?
Nili.
Nani aliwasha? Lazima hii TV sitaki kuona mtu akiongea.
Yuli.
Zima bwana, zima TV. Nani aliwasha hii TV?
Nili.
Nisiwahi pata hii ng'ombe tena inaongea hapa. Limu, umesikia? Nisiwahi pata hii ng'ombe inaongea hapa. Trevor, nani alisema yumbwe iongee hapa? Nani aliwasha hii TV?
Nili.
Nani aliwasha? Lazima hii TV sitaki kuona mtu akiongea.
Yuli.
Zima bwana, zima TV. Nani aliwasha hii TV?
Nili.
Nisiwahi pata hii ng'ombe tena inaongea hapa. Limu, umesikia? Nisiwahi pata hii ng'ombe inaongea hapa. Trevor, nani alisema yumbwe iongee hapa? Nani aliwasha hii TV?
Nili.
Nani aliwasha? Lazima hii TV sitaki kuona mtu akiongea.
Yuli.
Zima bwana, zima TV. Nani aliwasha hii TV?
Nili.
Nisiwahi pata hii ng'ombe tena inaongea hapa. Limu, umesikia? Nisiwahi pata hii ng'ombe inaongea hapa. Trevor, nani?
Sijui kama mmeona, but there's a Kenyan man who's making rounds on social media after sharing a video telling his children to switch off the TV celeb President William Ruto anaongea. And I understand that muko na government intolerance, but like, do you have to include your children in your business? Like, do they have to be on social media being part of this? Because kuna watu wanasema Mko very disrespectful to the president.
Waxaa ku weydiiyey Ford maxaa meeqa gearbox?
And as for me, it's your children, but don't risk your children on social media. Hamwoni vile kuna watu tu wamejam, like wanaweza hata harm mtoto wako just because you have government intolerance.
Maxaa la dhihi jiray beelantarinka baabuurtaada weydi flywheelka miya?
You don't have to include your children in your shenanigans, honestly.
Kan flywheelka miya wey
Trevor, nani alisema yumbwe iongee hapa? Nani aliwasha hii TV?
Nili.
Nani lazima hii TV sitaki kuona mtu akiongea.
Bali miya?
Yuli.
Zima bwana, zima TV. Nani aliwasha hii TV?
Nili.
Nisiwahi pata hii ng'ombe tena inaongea hapa. Lim, umesikia? Nisiwahi pata hii ng'ombe inaongea hapa.